Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna mada nzuri sana. Na mada ya leo inasema hivi kwamba je, utaoa lini na utaolewa lini? Kuna watu wengi wana kiu ya kuoa au kuolewa, lakini future yao haijulikani, ipo gizani. Unahitaji ndoa, lakini future yako haieleweki. Unahitaji kuoa au kuolewa, lakini hujui, je, huyu mtu kweli uliye naye atakuoa? Maisha yako ya mahusiano yamekuwa ni kupanda na kushuka. Umewapata matapeli wengi, umechezewa sana, umekosa ndoa sana. Maisha yako yote na process nzima ya kimapenzi haijawahi kuwa sawa. Inawezekana imefikia hatua ukajua, oh my God, hii mikosi inatoka wapi? Nifanye nini? Mbona maisha hayafai? Usiteseke, tuna majibu ya maswali yako. Leo tunataka tuangalie mambo 10 ya kuzingatia haya mambo yanapotokea au swali hili linapoanza kuchanganya akili yako. Kitu cha kwanza, lazima ujue kwamba umri wako unakwenda ila haufanyi maamuzi. Unapojiona kwamba umri unakwenda ila haufanyi maamuzi, ni hatari sana. Upo na mtu hujawahi kufanya maamuzi ya kusema oh my God, huyu mtu ni kweli niko naye, ni miaka imekwenda, miezi imekwenda, lakini sijawahi kujua tutapata nini kwenye yale mahusiano. You are just wasting time. Kumbuka muda unaopoteza leo, baadaye utakuja kujutia usipochukua hatua leo. Ndugu yangu, ni hatari sana. Ni kweli unampenda, ni handsome, ni kweli unampenda na kuhudumia, ni kweli unampenda na kupetipeta na kupa maneno matamu, muda mwingine anawasiliana. Lakini je, ndoa lini? Miaka imekwenda, miezi 6, miezi 9, mwaka, miaka 2, miaka 10. Rafiki yangu, unafanya nini? Ni biashara hiyo. Kitu cha pili unachotakiwa kujiuliza, unatumia muda mrefu kwa mchumba asiye sahihi, asiyeeleweka. Unatumia muda mwingi sana kujiuliza, hivi kweli huyu atanioa? Badala ya kusumbuka, fanya maamuzi mapema. Muoaji anajulikana siku ya mwanzo, muolewaji anajulikana siku ya mwanzo. Asipoonesha ishara za kuelekea kwenye ndoa, ndugu yangu, unapokuwa naye ni kama unatembea umefumba macho, alafu unategemea kufika unakotaka kwenda. Rafiki yangu, utafika. Uko njia panda, umefumba macho, hauelewi upite njia gani. Ndugu yangu, utapenya sehemu gani? Unachotakiwa ni kujua kwamba maisha yako ni ya thamani. Usipoyafanyia maamuzi leo, ukiyasimamia, hakuna mtu anayekujali. Wapo watu wengi hapa duniani wanataka wakupotezea muda. Mimi nakufundisha hichi kitu ili uchukue hatua leo, uachilie kitu ambacho kisichofaa, kinachopoteza muda wako. Kitu cha tatu, unampa anachotaka kwako ila haujui mtaoana lini. Unampa anachotaka, ahitaji tendo, ndiyo twende mzee. Ahitaji kisi, ndiyo mzee. Akihitaji kuhagiwa, ndiyo mzee. Akihitaji oh jamani maneno matamu, ndiyo mzee. Akihitaji pesa, upo tayari kuhonga hela yako yote ya kodi. Uko tayari kumpa hata nyumba, kumpa gari, kumpa biashara. Uko tayari kumfungulia hata biashara mchumba, rafiki yangu. Hayo yote unafanya, lakini matokeo yake utakuja kulia na kusaga meno. Nikiwa na maana gani? Kumbuka kuna vitu unamfanyia mchumba lakini si sahihi na si sawa. Unampa tendo lakini sheria ya Mungu inasemaje? Unahonga lakini una uhakika gani kama huyu kweli hatobadilika? Wanadamu anaweza kubadilika muda wote. Leo anakuambia I love you, kesho anakuambia sijawahi kukupenda, nina mtu wangu, nimeshampanga, nimeshajitambulisha kwake. Utafanyaje? Utafanyaje rafiki yangu? Na umeshatoa pesa, muda, nguvu, muda mwingine umeshavunja hata sheria ya Mungu kwa kushiriki naye tendo. Rafiki yangu, chunguza, uwe tayari kuwa makini na maisha yako. Lakini kitu cha nne, unashangaa matarajio na malengo yako yamemezwa na malengo yake na matarajio yake. Unahitaji ndoa, lakini yeye anapanga, oh, mimi nitaolewa au nitaoa mwakani.
Mimi nitaolewa mwakani. Wewe muda umeshafika, alafu unang'ang'ania kumshika shati, oh twende twende. Je, akifika akibadilika itakuwaje? Je, kama amesha plani mtu mwingine, je, uko tayari kuendelea kusindikiza watu kwenye safari zao za kuoa au kuolewa? Ni lini utaanzisha safari yako na kuamua? Ni kweli mtu unampenda, umemtamani, umedata kwake, lakini kuja kwake duniani ulikuja naye, utajua ataondoka lini? Je, akifa leo nini kinatokea? Usipoamua maisha yako na kujua wewe ulikuja duniani hapa peke yako na utaondoka peke yako, kila wakati utapoteza muda wako kwenye maisha ya watu wengine. Utapambana kutimiza matarajio ya watu wengine, huku matarajio ya maisha yako umeyachimbia kaburi. Amua leo kubadilika, rafiki yangu. Usipochukua hatua leo, ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako. Kitu cha tano, unaogopa kumpoteza, hivyo uko tayari kuziba mdomo hata kama anakufanyia vituko. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye haogopi kukupoteza. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye haoneshi dalili yoyote ya kuja kukuweka kwenye mahusiano ya ndoa. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye anakutesa na kutesa hisia zako na maisha yako. Unaogopa kumpoteza mtu ambaye hajawahi kukuthamini hata kidogo. What is going on, rafiki yangu? Anza kutafakari. Usipochukua hatua juu ya maisha yako leo, ni hatari sana. Kitu cha sita, umeathirika na huduma na umesahau future ya maisha yako. Umesahau ndoa kwa sababu anakuhudumia, rafiki yangu. Huduma, ukishapata ndoa utapata huduma. Huduma ukiwa na ndoa na mtu anayekupenda na kuthamini, utapata huduma hadi uzikimbie. Kwa sababu tunapoteza muda na watu hapa katikati, tunaanza oh, ananihudumia yote, lakini kwamba ukiwa na mtu sahihi, sasa atakupa zaidi ya hizo huduma anazokupa. Anakupa kwa manyanyaso, anakupa ili akutumie, anakupa ili akuchezee, anakupa ili apoteze muda wako. Kumbuka faida unayoipata kwenye huduma ni ipi? Vitu hapa duniani visije vikakuchanganya ukapoteza fokasi kubwa kwa kushikilia kitu ambacho hakina future ya ile ndoto unayohitaji. Unahitaji ndoa, unapambana na huduma. Unahitaji ndoa, una data na vipesa pesa. Ndugu yangu, ukiwa na ndoa mtakuwa na future, mtajenga majumba, mtanunua magari, utaishi maisha unayohitaji. Lakini kitu cha saba, haumjui Mungu wala haumfati wala haumfikiri kwa lolote. Ukiona mchumba wako hamuhitaji Mungu, ndugu yangu, huyo atachepuka mpaka utatamani ukimbie. Ukiona umeingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye hamjui Mungu, you are wrong. Sababu sisi wanaume tuna tamaa, tuna hamu za tendo kila wakati. Kinachoweza kutusaidia na kuzuia hayo mambo yote machafu ni pale tunapomtanguliza Mungu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini tunapokuwa hatuna hofu na Mungu, tunaweza kufanya chochote kile, hususan kuvunja ndoa. Ndoa nyingi leo mabamed wamechukua nafasi. Leo watu mbalimbali, hata wafanyakazi wamemiliki waume za watu, si kwa sababu kwamba hawana ubora wa kuendelea kuwa nao, ni kwa sababu hawana hofu na Mungu. Kwa hiyo tamaa ya mwili imewabinya, kwa hiyo wanaweza kuchukua maamuzi ambayo si sahihi ya kutanguliza tamaa. Lakini kitu cha nane, unashangaa anakuja na kuondoka, ila haujali, unazidi kumvumilia tu. Yupo wiki moja, mwezi, anaondoka, haoneshi interest juu yako. Akija anahitaji tendo, akija anahitaji kupotezea muda, au akija anahitaji umuhonge. Akija baadaye anaondoka, anarudi, anaondoka. Akiondoka unapigana, oh my God, nimepotezwa. Lakini akirudi unanyenyekea, oh jamani, mimi nimepata. Ndugu yangu, maisha hayo wewe unataka kutumiwa, kupoteza muda, kuchezewa, kuharibiwa muda, kuhongahonga hadi upoteze pesa yako, au unahitaji ndoa? Ukichukua maamuzi sahihi leo, hayo yote hayatakusumbua.
Lakini kitu cha tisa ni mwepesi kuvumilia na kusamehe kitu kisichoeleweka. Umekuwa ni mtu ambaye ni mwepesi kuvumilia, umekuwa ni mwepesi kusamehe kitu ambacho hakieleweki. Ni kweli tumeumbika tuwe na msamaha, tuvumilie, lakini lazima tuangalie, je, vile vitu tunavyovivumilia kuna future ndani yake au hakuna? Kama hakuna future ndani yake, unapovumilia kitu ambacho hauwezi ukawa na uhakika wa future, you are just wasting time. Muda wako ni pesa, maisha yako ni ya thamani. Hatua za maisha yako zinahitaji ujasiri wa kuamua leo kutokubali kuumia hapa duniani. Thamani unayohitaji ipo kwenye maamuzi yako, si mtu mwingine. Hakuna mtu anakuwazia mema, hakuna mchumba anakuwazia mema, hakuna mpenzi anakuwazia mema. Wewe usipojiwazia mema na kuwa tayari kutetea kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. 10 na mwisho, unashangaa una imani kwamba ipo siku atabadilika. Rafiki yangu, usije ukamwona mtu yeyote ukaona tabia zake zote zisizo nzuri alafu ukaamini kwamba ipo siku atabadilika. Ukiwa na mchumba ambaye ana tabia mbaya moja, baada ya muda zitakuwa tabia mbaya 10. Ukiwa na mchumba ambaye hakuthamini kitu kimoja, atakuja kutokuthamini kwa vitu 10. Kumbuka, ndoa inabadilika, na tunapoingia kwenye ndoa, badala ya kuzidisha mahaba, mahaba huwa yanapotea. Ndio maana ndoa huwa na vipindi vikuu vitatu. Kuna kipindi cha mahaba mwanzo. Baada ya hapo miezi 6, mwaka, miaka 2, tunaingia kipindi cha mtikisiko, ugomvi ugomvi, mvuto mvuto, kuangalia tabia za mwenzako ambazo hazipendezi na kuanza kuziweka wazi. Lakini baada ya hapo tukiweza kuvumilia kupita kwenye bonde lile la uvuli wa mauti, tunakuja kwenye utulivu ambapo tuna enjoy. Sasa haya yote yanategemea hapa mwanzo uliweza kuchunguza na kujihakikishia kwamba mtu uliye naye ni sahihi. Sasa baada ya hapo, ningependa haya mambo yazingatie kwa sababu yana thamani kubwa kukujulisha kwamba utaolewa au utaoa au hutooa au hutoolewa kwa yule mchumba uliye naye. Sasa nataka pia nikufundishe kitu kimoja ambacho lazima ukikumbuke. Nataka nikwambie kwamba unahitaji ushauri, unahitaji vitabu, inawezekana kabisa kupata kirahisi. Ni nini ufanye kwenye maisha yako? Kuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya imani, lakini pia kuna vitabu vya mafanikio na maendeleo. Kwa hiyo vyote hivyo vipo kwa ajili yako wewe ustawi, uwe nyota na uwe mtu mkuu hapa duniani. Lakini si hivyo tu, bali pia unapata na ushauri juu ya imani, juu ya mahusiano, juu ya mafanikio ya kiuchumi. Unaweza kuwa mtu yeyote hapa duniani leo ukijua siri na ukatutafuta ili tukusaidie ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.